Elekea huko Kigoma, wafanyabiashara wa matunda ya jumla katika soko kuu la matunda la Nazareti mjini Kigoma wameiomba serikali kupitia shirika la viwanda vidogo SIDO kujenga viwanda vya kusindika matunda ili kuepusha hasara wanaoipata kwa matunda mengi kuoza sokoni kabla ya kuuzwa. Tujiunge na Jacob Ruvilo kutoka soko la Nazareti Kigoma.
Eneo hili ni pembezoni mwa soko la Nazareti mjini Kigoma, soko ambalo ni maalum kwa ajili ya kuuza matunda mbalimbali. Wafanyabiashara wa matunda wanalalamika kukosa viwanda pengine kuweza kutengeneza juisi na kusindika matunda haya ili kuepusha tatizo la uharibifu wa matunda unaoyaona ambayo yanaleta hasara kubwa kwao kama wafanyabiashara, kama ambavyo wamekutwa na Azam TV na kutoa ufafanuzi.
Tunapoleta matenga tunaweza tukaleta matenga 10 hapa sokoni, lakini tunakaa, yanaweza kaa wiki nzima tujapata mteja, na tunashtukia matenga yameshaoza, labda matenga 5 yameoza, tunamwaga.
Natoa nanasi kijijini naleta hapa sokoni. Tunapoleta mzigo hapa Nazareti, unaleta mzigo mwingi afu unajikuta nusu au robo ya mzigo wote unaharibika. Kwa hiyo tungeomba serikali tusaidie hata viwanda ambavyo tunaweza tukasindika na zingine alafu zingine tukauza.
Hii inawafanya shirika SIDO mkoa wa Kigoma kuita wajasiriamali, mmoja ni kuwapa elimu, lakini pia kuhakikishia swala zima la teknolojia pamoja na mikopo, hatua ambayo inaaminiwa na wajasiriamali hiyo itawatoa katika hatua moja kwenda nyingine.
Moja ya changamoto yetu kwanza ni uwezeshwaji kwa ajili ya vifaa kwa ajili ya kutengeneza hizo bidhaa ambazo tumezitengeneza.
Kama tulivyoamua kwamba tutakuwa na umoja au kikundi cha umoja kama kikundi, tukazalisha kwa pamoja, tunaweza tukatoka. Tutakuwa na ajira ya uhakika kupitia usindikaji wa vyakula hivi.
Tumekubaliana kwamba tutakuwa tayari kuweza kuwasaidia teknolojia mbalimbali ambazo zitakuwa zinahitajika. SIDO tumeahidi kupitia mafunzo haya kwamba watu ambao watakaokuwa tayari na watakaojipanga vizuri basi wataweza kupata mikopo ambayo itakayowezesha kuendeleza biashara zao.
Na moja ya ahadi za Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli wakati wa kampeni ilikuwa ni kuanzisha viwanda mkoani Kigoma iwapo angechaguliwa. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.